Leo ninavyozungumza, watu wote mnanisikiliza, mjitahidi kusema ule ukweli, kuchukua kule na huku sio vizuri. Kwa sababu gani? Baba yangu alienda Tanga, Tanga ikawa Tanga kweli, lakini akaja akamletea magonjwa mama. Mama amekufa kwa magonjwa ambayo hakutafuta. Aliyemletea magonjwa ni nani? Ni baba. Baada ya kubadilisha vimada Tanga tena na ushahidi kamili aleta na kimoja nyumbani tukakishuhudia cha mwanamke. Kwa hiyo tukaona kwamba huyu baba kwa kweli ameshafikia mbali, ameshafikia hatua mbaya. Kweli kusema ule ukweli, sisi wenyewe ilifikia hatua tukahuzunika kwamba mama ana virusi vya ukimwi. Tena sasa amevipata, yeye hakuvitafuta hivyo virusi, akaletewa na mume wake ambaye ni baba yetu sisi. Yaani mpaka huzuni. Tumehangaika na mawazo, mimi na mkubwa wangu, kwa sababu dada alikuwa ameshaolewa hapo baada ya mama kufa. Sasa kwa kweli kusema ukweli, yani tulikuja tukawaza, tuliwaza mawazo ya nguvu, kwa sababu tuliona kwamba sasa hapa na sisi tumekufa. Kwa sababu gani? Mama kama mama ndo aliyekuwa anatupigania, sawa, tunapata chochote kile. Sasa amekufa, kafariki, sasa itakuwaje? Ilifikia hatua kwa kweli kusema ukweli, tuliumia mno, tuliumia mno. Basi kulingana na jinsi ilivyotokea kwamba mama yangu ana virusi vya ukimwi, kweli alizidi kunyongonyea. Baada ya kuzidi kunyongonyea pale hospitali, kwa kweli kusema ule ukweli, alikaa hospitali pale wiki nzima. Baada ya wiki kazidiwa na akafa pale pale hospitali. Alivyokufa kweli, ule msiba waliuleta nyumbani, wakazikia pale nyumbani ambapo ni kwa babu yangu mimi mzaa mama. Basi walivyozikia pale kweli, wakulia wakalia. Sisi sasa ndo usiseme kabisa, tulichukua kama wiki nzima ni machozi matupu. Basi baada ya msiba kuisha, kwa kweli tulibaki tu na mawazo, tukabaki kama tulivyo. Kwa hiyo kwa watu ambao wananisikiliza, kwa kweli kusema ukweli, wajifunze kitu. Ambao wanaenda sehemu za mbali, hata kama msafiri, wawe makini. Kwa sababu gani? Wale ambao wanakaa nao kama wasichana wakula au wanawake sio waaminifu. Na pia hata kama ni mwanamke au msichana wa aina yoyote, kuwa mwaminifu kwa mwenzako, usi unachanganya changanya. Endapo kama umepata kijana ambaye anakupenda, labda umesema kwamba labda muingie kwenye mahusiano, sawa, hakuna naye ukataza, lakini muwe waaminifu, waaminifu. Mkichanganya kwa kweli vitawachanganya wote, vitawachanganya wote. Inatakiwa msichanganye. Wewe umwamini mwenzako na mwenzako tena kuamini wewe, muaminiane na msiende tofauti. Atakaye kuwa anaenda tofauti, baadaye ndo hicho mmoja analetewa ugonjwa ambaye hakutarajia. Basi tuliendelea na maisha yetu hayo nyumbani baada ya mama kufariki. Tukaendelea na maisha yetu. Baadaye mkubwa wangu akafikia umri wa kuoa, kwa sababu alikuwa ameshajenga nyumba kwenye kiwanja hicho hicho ambacho alipokuwa anaishi babu. Alijojenga nyumba, basi akaona aoe kwa sababu umri wa kuoa alikuwa nao. Basi akatafuta mchumba ambaye ni msichana, kweli akawa ameoa. Baada ya kuoa amekaa naye na mke wake. Baada ya kukaa na mke wake akazaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili, unaona, akazaa mtoto wa tatu. Baada ya kuzaa mtoto wa tatu, basi mimi pale na mimi nikaona na mimi nioe, na mimi kweli nikaoa. Lakini hapo sasa muda huo mkubwa wangu kwa kweli kusema kweli, alipokuwa hajaoa tulikuwa pete na kidole, lakini mapenzi ya kupendana baada ya kuoa yeye yakapungua. Kwa nini yalipungua? Kwa sababu pale mimi kama mimi, hata nikienda sehemu labda nimeenda kijiweni, nikirudi ni lazima waniachie chakula, au nikichelewa nakuta labda wamefunika chakula pale, kimetayarishwa pale. Basi kwa sababu ilifikia hatua na mimi nikawa na nyumba ya kwangu, nikawa na maamuzi ya kuoa. Basi baada ya kuona kwamba lile nalifanya kwamba mimi nafika pale Saa zingine chakula hakipo, wamekula wamemaliza, au wakiamua wanabakisha pale. Basi mimi nikakubali matokeo. Na mimi nikaona nioe. Kweli na mimi nifikia hatua nikaoa. Baada ya kuoa, mwanamke huyo niliyemuoa, kwa kweli kusema kweli, akawa ni vituko. Huyo mwanamke niliyemuoa nilioa kweli, lakini sasa huyo mwanamke alikuwa ni vituko. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mwanamke huyo kwa kweli, kusema ule ukweli, nikienda vizuri kabla sijamuoa, kwa sababu kuna siku moja nilienda sokoni. Baada ya kwenda sokoni, yule mwanamke nikamuona ambaye alikuwa msichana. Baada ya kumuona kweli, siku hiyo sikujiandaa, nilikuwa nimevaa yani vya kawaida, yani vya vibaya. Basi nikamuita. Baada ya kumuita yule msichana, nikamwambia, wewe msichana, simama kwanza nikwambie. Yule msichana kageuka akasema, uniambie nini? Nikasema simama, na shida na wewe. Basi kweli akasimama pale pale sokoni. Aliposimama pale sokoni, basi nikamwambia hivi, sasa mimi nina shida na wewe. Shida yangu na maana nikutaka mimi ili tuende sehemu ili tuongee vizuri, ili tuongelee masuala ya uchumba, mimi nataka baadaye nikuoe. Akasema, nyo, unamuoa nani? Liangalie. Yaani wewe ndio wakuweza kunioa wewe, wewe ndio wakuweza kunioa wewe. Nikasema basi basi natosha basi. Hasa hapo hapo baada ya kuniambia hivyo, nikamwangalia kweli yule msichana alikuwa mzuri. Sasa kwa sababu siku hiyo kweli sikujiandaa, nikasema huyu lazima nimuoe. Huyu namchukua leo tu, sikujiandaa. Kwa sababu gani? Nilikuwa nimevaa vya kawaida, akachukulia kama vile mimi saa zingine yani ni mkulima wa hali ya juu. Nikasema huyu lazima usubiria, nijiandae vizuri tuone kama simchukui. Basi mimi muda ule kulikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunapenda sana kuzunguka naye sokoni. Akasema vipi bwana, umesikia mnazozana yule na yule msichana? Akasema yule anasema kwamba siwezi kumuoa. Sasa naona leo kwa sababu nimevaa yani kama vile mkulima wa porini, anachukulia poa. Nikasema yule lazima nimtafute. Haya. Hapo nikawa nimeachana naye hivyo. Sasa kuna siku moja hivi kulikuwa na mkesha. Na kipindi hicho ilikuwa siku ya Noeli. Basi baada ya hapo, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 12. Sasa kulikuwa na mkesha pale kanisani kwao. Sasa mimi nikatoka pale nikaenda, kuna beskeli ya rafiki yangu ambaye alikuwa nayo, nikamwambia bwana, azime beskeli, nataka nifike wapi kanisani kidogo. Kweli akanazima beskeli, nikaenda nayo. Baada ya kwenda nayo kule kanisani, nikafika kule. Sasa yule msichana ambaye alisema eti nyo, eti nani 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 kubali, eti tutamuoa nani, nikamuona pale pale kanisani. Nilivyomuona hapo sasa, nimeenda pale nikiwa kamili, nimejiandaa vizuri, nimevaa vizuri vizuri kweli kweli. Basi nikamuona, nilivyomuona yule msichana, nikaenda nikamwambia nina shida na wewe. Alivyogeuka kaniangalia. Sasa yeye alivyoniona kipindi kile na mdao ni tofauti. Ina maana mdao ule aniona kama vile mkulima, lakini mdao anajua kama vile pesa zipo. Kumbe nguo tu ndo zimeficha umaridadi. Sina kitu, ni mtu wa kawaida. Basi yule msichana kweli akakubali, akasema bwana sawa, mimi nimekusikia, lakini hebu siku ya soko ikifika basi uje tukutane hapa tuweze kuongea vizuri ili hilo unalolisema tuweke sawa. Ila mimi sikumwambia kwamba unanikumbuka. Mimi nilinyamaza. Basi ilivyofika siku ya soko kama alivyosema, nikamtafuta pale sokoni nikampata. Baada ya kumpata nikamuita. Baada ya kumuita kweli akaja, nikamwambia bwana tuende kule pembeni kwanza tuongee. Kweli akakubali. Tukaenda pembeni tukaongea. Baada ya kuongea kweli akaniambia bwana sasa nimekupa wiki moja, njoo uchukue majibu. Nikasema poa, hamna shida. Basi ndani ya wiki moja nikavumilia, nikaenda sokoni wiki nyingine, na maana baada ya wiki kuisha nikamtafuta sokoni nikampata. Basi nikamuita, bwana nahitaji majibu. Kweli akasema majibu yako vizuri, nimekubali, hamna shida. Yaani niko free, hamna shida. Nikasema basi poa, hamna shida. Sasa ngoja tutaangalia utaratibu ili nifanye mazingira ili nikuoe. Akasema poa. Sasa mimi Nilichokuja kubugi nikaona kama vile masiara. Baada ya hapo nirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, kwa sababu pale yani yule babu yangu ambaye ni mzaa mama, yani na maana ameshakuwa mzee, ni mtu tu, na maana yani anabaki tu na kutoka hapo na hapo, mara nyingi anakuwa anashinda ndani. Sasa kwa sababu mama alikuwa amefariki, basi hapo kulikuwa na wajomba zangu ambao hao wajomba zangu ambao wanazaliwa tumbo moja na mama, na walikuwa ni wazee kweli na wenyewe. Nikaenda, baada ya kwenda nyumbani kwao nikawaambia, mimi kuna sehemu nimependa msichana, kwa hiyo nataka nifanye mazingira nioe. Basi wale wazee ambao ni wakina mjomba zangu wakasema, unaoa huyo mwanamke au msichana huyo unamtoa wapi? Nikazungumza. Nilivyozungumza baba yake ni nani, nikazungumza jina kwa fulani, sehemu fulani, kijiji fulani. Bwana wakasema kwamba pale usichukue, utakuwa umebugi. Sasa nikasema kwa nini mjomba mnaniambia hivi tena? Pale usichukue, wale sisi tunawajua, tabia zao tunazijua, usichukue pale. Na sasa nikafikiria nikasema kwa nini huyu kwa nini amekataa? Kwa nini wamenikatalia? Basi wakasema ngoja tukwambie ukweli. Hiki tunachokizungumza, ule ukoo wao ni watu ambao wana mambo ya kichawi. Kwa hiyo tunahisi hata yule yawezekana umeshamwambukiza masuala hayo. Basi nikasema mimi bwana, mimi nimeshampenda, mimi siwezi kubadilisha maamuzi. Umeshampenda Haya, ila sikio la kufa halina dawa. Wewe endelea, sisi hapa ndio tumebaki kama wazazi wako. Kwa hiyo kama unaona poa sawa. Nikasema poa. Sasa nilichokifanya, siku nyingine nikaenda pale sokoni, tukakutana naye yule msichana yule, na kweli alikuwa mzuri. Tukaonana, baada ya kuonana tukaongea. Baada ya kuongea basi nikamwambia bwana, ipo hivi, kuna marumbano, kuna baadhi ya watu hawapendi kwamba tufunge ndoa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu imekuwa hivyo, ngoja tufanye utaratibu, tutumie kufanyaje? Tutumie kupiga nani ndoa ya mkeka ya fasta, ili wasitukie tu nimeshakuweka ndani. Na bila hivyo ina maana watu hapa wataleta ya kwao, kila huyu analeta ya kwake, huyu analeta ya kwake, utakuta ametuvurugia. Yule mwanamke, yule msichana yule akasema, ah, basi hapo ni wewe. Ah, nikasema poa. Nikamwambia sasa, unajua hili wiki linaisha, lingine mimi nakuja kukuchukua tena, nakuja saa 2 ya usiku. Wewe nitakaa nimekukoro vizuri, nitajaribu kutumia mbinu zozote zile, nitafika pale, lakini wewe utakuja pale karibu na barabara, utakuja kuangalia pale kama niko pale. Halafu nakuja, sisi tutakuja na nguo zetu, nikukuvisha tu kitenge, tunaondoka. Akasema basi hamna shida. Haya, mimi nilichokifanya kweli, baada ya wiki 2 nikachukua vijana wangu ambao ni rafiki zangu, tukakodi beskeli tukaenda mpaka kule tukamleta. Kwa hiyo tulimleta tukiwa na beskeli zetu zile, na hiyo ni saa 2 ya usiku inaenda saa 3. Tukamleta, nikaa nimeoa kama ndoa ya mkeka tu ya fasta, bila kupitia labda harusi ya kawaida au ndoa ya kawaida. Basi baada ya hapo yule mwanamke nikamfikisha nyumbani kama kawaida, tulivyomfikisha nyumbani kama kawaida, tukaishi naye, tukaishi naye, tukaishi naye, tukaishi naye. Sasa kilichokuwa kinanishangaza sasa, nakuja sasa naanza kujuta yale ambao akina mjomba aliokuwa anazungumza kwamba bwana, pale usichukue msichana, ile sehemu sio nzuri. Lakini mimi nikajua kabla najiamini mimi kuzidi wao ambao ni wazee wangu mimi, ambao ni akina mjomba walichonishauri. Basi baada ya hapo kweli yule mwanamke yeye masuala ya kulima shambani alikuwa hawezi. Ukimpeleka shambani kulima, ujue unalima we mwenyewe, ni kushinda amekaa huko. Sasa mimi nikamuuliza, je, sasa kwa nini vinakushinda kulima hata kidogo kidogo? Akasema Akasema nyumbani kwetu sisi baba ni tajiri. Kwa hiyo kwa sababu baba ni tajiri, sisi hatukuzoea kulima. Kwa hiyo ndio maana naona hapa vinanishinda. Nikasema sasa mbona wengine hapo wanaolewa watoto wa matajiri au wasichana wa matajiri, mbona wanalima? Si wanalima tu vizuri tena fresh tu na maisha yanaendelea. Hasa wewe unashindwa unalima hata matuta matatu mawili, mimi nakusogeza na kuja kuchukua nasogeza, kwa sababu mimi nimeshazoea mambo ya kulima. Nakuwa nakusogeza kidogo kidogo na kuzoesha kidogo kidogo, unaona? Angalau na nazoea kidogo kidogo. Akasema mimi siwezi kwa kweli. Mimi haya maisha hamna. Mimi maisha ya kulima mimi siwezi. Sasa nikasema sasa hapa tulipo kijijini, hapa masuala yetu ya hapa ni kulima. Kwa hapa ukiwa mwanamke ambaye hajui kulima, kwa kweli unakuwa umekula mweleka, kwa sababu wengi wanaoa hapa ili wasaidizeni masuala ya kulima, kwa sababu hamna kazi nyingine. Sasa wewe unaposema kwamba huwezi, kwa kweli hapo naweza nikasema kwamba utakuwa umefeli. Tukaendelea hivyo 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 hivyo. Baada ya hapo lakini nikaona kama kuna mambo ambayo tunavyozidi kukaa ndio migongano inazidi kuendelea. Tunavyozidi kukaa ndio migongano inavyozidi kuendelea. Tunavyozidi kukaa ndio migongano inazidi kuendelea. Basi hasa mke wangu yeye bwana, mvua ikianza tu, ikianza mvua, yeye roho yake inakaa huku. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu ambaye anajua kwamba aha, masika imeingia sasa, kilimo kinataka kianze, nitakufa. Nitakufa. Yaani hapendi masuala ya kulima. Shida ndio hiyo. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimeshazoea wala sikuhangaika, kwa sababu imeshatokea, kwa sababu hamna jinsi. Nikaendelea kumbeba hivyo hivyo. Mimi naenda nalima shambani. Lakini sasa kwa baadaye tukaja kulaumiana na mke wangu huyo huyo. Mimi ilifikia hatua yeye nikamwacha nyumbani. Mimi nikawa naenda shambani kulima. Na shambani palikuwa sio mbali, kwa sababu sehemu hiyo tulipokuwa hapo kwa babu palikuwa karibu penyewe, ni nyuma tu ya nyumba kwenda kule. Kwa hiyo palikuwa mbali. Sasa baada ya hapo mimi nilikuwa naenda kulima mimi peke yangu, yeye anabaki nyumbani. Basi pale nilichomwambia nimwambia basi wewe andaa chakula, nikitoka kule nafika nakula tu basi, kwa sababu umeshindwa. Akasema haya. Sasa yule mwanamke nikitoa miguu nikienda kulima, ninaokaa nyumbani, anakamata mji, anakamata mwingine, anatupa huu mji, anakamata mwingine. Nini? Umbea na mdomo. Yaani umbea tu kujaza mitaani maneno mengi sijui nini kuchonganisha watu. Hicho chenyewe alijisomea. Anasema mambo ya uongo, halafu anachonganisha watu, umbea mwingi. Unakuta watu wakati mwingine wanagombana bure, na wakati mwingine anasema mambo ambayo si ya kweli. Sasa hao yakaja kuchukulia mpaka wakawa wanaleta mashtaka pale nyumbani, yo mke wako anagombanisha watu, anatuchonganisha, anasema hivi, anasema hivi, na kipindi anayosema si ya kweli. Basi baada ya hapo kwa kweli mimi nikasema hapa nimebaki tu namwachia Mungu. Kwa sababu gani? Huyu mke nimemshauri mara nyingi bwana, hivi vikao vya mitaani achana navyo, sio vizuri. Kuna wasichana wengine au wanawake wengine unakuta saa zingine yani wanawazia mawazo ya kuchonganisha hao, unakuta ni watu ambao wanakurubuni maneno mengine tofauti. Unakuta wewe umeingia cha kike, unaona wanaweza wakakugombanisha na mwanaume bila kujijua. Ah, wewe huwezi kuolewa kule, fanya hivi fanya hivi, au ukiona huyu akitoa 10,000 fanya hivi fanya. Yaani wanaweza wakakupeleka sehemu nyingine kama sio mtu ambaye anatumia akili. Unajikuta umeshafanya mambo ambayo ni tofauti kabisa, unakuja kujilaumu baadaye, ambayo wakati mwingine haiwezi kurudishika tena, maji yakishamwagika haiwezi kuzoleka. Basi yule mke wangu bwana, tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo, tukakaa naye tukakaa naye tukakaa naye tukakaa naye. Basi yule mke wangu siku moja akaja na maharage nyumbani. Maharage yale yalikuwa ni maharage mabichi kama kilo moja hivi. Sasa nikamuuliza, haya maharage mabichi umeyatoa wapi? Akasema, bwana, mimi kuna bibi mmoja ambaye anakaa pale juu ndo amenipa maharage. Ameniita akasema, bibi njoo. Kweli nikaenda. Baada ya kwenda akasema, wewe ni mtu wetu, wewe ni kama ndugu yetu, chukua maharage upike nyumbani, angalau siku hii ipite. Kweli nilipoenda nikachukua yale maharage. Kwa hiyo yule bibi ndo kanipa maharage. Na huyo bibi kwa kweli alimtaja jina, akasema yule fulani ndo kanipa maharage.
Baada ya hapo nikasema bibi gani? Nikasema Mungu wangu. Nikasema sasa sikiliza hii. Nisahau kukwambia. Usije ukarudia tena kwenda kwa yule bibi. Yule bibi kwa hapa kwetu tunamuogopa. Anasemekana ni mchawi na hapa ameua wengi. Kwa hiyo yule usi unahenyeka meno, yaani ukijipeleka wewe kifo muda wote ni cha kwako. Tunakuzika unajiona wewe mwenyewe.
Kuenyeka meno.
Akienyeka meno kwamba amepata mtu wa kuongea naye, labda eti amepata rafiki. Yeye tu apeleke meno tu aweke juu aone. Wanampiga kimya kimya. Yaani kwa muda mfupi tu utashtukia tu mtu kadedi. Huyo bibi alikuwa mwisho wa maneno. Basi baada ya hapo nikamkataza, bwana, pala usiende. Yule wanamsema bibi yule mchawi, kwa hiyo usiwe na mazoea. Akasema lakini mbona yeye yule bibi yuko vizuri? Yawezekana wanamsemea uongo. Halafu kiangalia ana upendo. Yaani ni mtu ambaye ananyenyekea. Unaona tu alivyoniita kanipa na maharage. Yaani yawezekana wanamsemea uongo. Nikasema sasa wewe usikiliza ninachokwambia, sikia, kwa sababu pale sisi yule tunamjua muda mrefu, na hata tukiuliza wazee wanamjua, sio kwamba labda tunasema kwa kukopesha, wanajua yani kila mbinu zake zile, na baadhi ya watu wameshawaua. Yeye hakuamini. Tukaendelea kukaa, tukaendelea kukaa, tukaendelea kukaa, tukaendelea kukaa. Baada ya hapo basi ikaja ikatokea kwamba baadaye ikaonekana ana mimba mke wangu huyo. Baada ya kuwa na mimba tukakaa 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 tukakaa, ikafikia wakati akajifungua. Aliyojifungua akajifungua mtoto wa kike. Aliyojifungua mtoto wa kike, basi tukakaa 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 tukakaa. Yule mtoto akawa anakaribia kufikisha kama mwaka kulingana na jinsi tulivyokaa. Sasa siku moja wakati ametoka kanisani, basi yule mke wangu akakutana na yule bibi. Alipokutana na yule bibi akasema, bibi, bibi, akaitika, njoo nyumbani, kuna issue ambayo nakwambia. Issue gani? Akasema wewe njoo, kuna issue ambayo nakwambia.
Yaani yeye alikuwa ni rafiki sasa wa bibi.
Sasa yule bibi ameshamweka kama rafiki, lakini mke wangu nilimwambia huyo huyo kwamba wewe pale unapoenda sio pazuri, lakini anachukulia poa. Haya, je bwana, siku hiyo kwa sababu huyo mtoto alikuwa anakaribia kuwa na mwaka mzima, huyo mtoto aliyezaliwa ambaye ni mtoto wangu ambaye alizaliwa na mke wangu. Basi huyo mke wangu akajichanganya akaenda nyumbani kwake. Alipoenda nyumbani kwake akamwandalia msosi mzuri. Akasema tule kwanza. Na yeye bibi akala humo humo. Alipomaliza kula, basi mtoto yule kwa sababu alikuwa na yeye anakula kidogo kidogo, kwa sababu alikuwa anakaribia kukua na mwaka mzima, alikuwa ameanza kumlisha kidogo kidogo. Basi kana anamlisha kidogo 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 kidogo. Sasa yule bibi sasa kwa akili yake akasema huyo mtoto mbona nikimwangalia hali yake sio nzuri. Akasema kwa nini? Akasema Akasema huyu ana bengu. Ina maana nikimwangalia hivi na macho namuona. Alafu kiangalia ni mtu ambaye yani ukiangalia kifua kuna kitu ambacho kimembana, unaona. Hasa mimi ni mtu ambaye natibu watu wengi dawa nazielewa. Hasa bibi kama bibi kweli nashindwa kumleta mtoto mpaka anaugua kimya kimya, hata kumleta hamna. Na kuna baadhi ya watu wanakuja hapa na wapa dawa hizi za kawaida, wanaenda wanakunywa wanapona. Sasa mke wangu yeye mawazo yakaenda vingine yakaruka, akasahau nilichomwambia kipindi kile. Basi yule bibi aliingia ndani. Baada ya kuingia ndani akachukua dawa. Baada ya kuchukua dawa akaweka kwenye kikombe, akachanganya dawa kama aina tatu, akanania akakoroga. Baada ya kukoroga basi akaja akasema nipe huyo mtoto nimnyweshe dawa hii. Mke wangu hakusita, akampa yule mtoto, akamnywesha vijiko 6 tu. Kwa jinsi mke wangu alivyoniambia, ina maana yule mtoto alinywesha vijiko hivi vya kulia chakula vijiko 6, na kumbe ile dawa ilikuwa kali mno. Yaani ilikuwa kali kwa mtoto yule, ilikuwa haifai vijiko 6. Kumbe amempa dawa ambayo inamzidi uwezo.
Ni mtoto wa umri gani?
Yaani huyo mtoto alikuwa anakaribia kufikisha mwaka, kwa sababu alikuwa amebakisha kama mwezi mmoja tu.
Bado mchanga.
Alikuwa bado mchanga. Basi sasa yule mtoto baada ya hapo, kweli kusema kweli, kuanzia hapo waliagana. Baada ya kuagana, mke wangu akarudi na mtoto nyumbani. Sasa changamoto ilivyofika usiku, sasa yule mtoto kazidiwa. Alivyozidiwa yule mtoto, Basi baada ya hapo nikaona sasa hivi ni usiku na mtoto yule amezidiwa, nitafanyaje? Nikasema sasa hapa ngoja tusubirie kidogo, angalau kesho asubuhi ikifika mtoto akiwa salama ndo tuangalie utaratibu wa kumpeleka hospitali. Basi kusema kweli yule mtoto alifika asubuhi kweli akiwa amezidiwa mno. Yule mtoto tukamwaisha hospitali faster, tuliyompeleka kule wakampima. Baada ya kumpima wakasema, ah bwana huyu mtoto hawezi kupona. Kwa sababu gani? Ina maana kuna vitu, ina maana tumboni, ina maana kwenye utumbo wa ndani, yani utumbo umeshaharibika wa tumboni, na maana hawezi kupona haraka. Kwa hiyo pale wakajaribisha wanavyojua wao pale hospitali, lakini kusema ukweli hakumaliza hata masaa mawili yule mtoto akafariki. Baada ya kufariki huyo mtoto wangu wa kike, baada ya kufariki, basi hapo sasa wakaleta habari kwa mtoto amefariki. Basi tukalia pale kwa sababu tulikuwa na mke wangu huyo huyo. Tukalia tukalia, baada ya kulia nini na nini, basi kulikuwa na watu ambao walikuwa wameshanunua pikipiki hizi, basi wakachukua yule mtoto ambaye amefariki wakaweka, wakambeba mgongoni, unaona, na sisi wengine wakatubeba kwenye pikipiki wakatupeleka mpaka kule nyumbani tulipokuwa tunakaa sisi. Walipopeleka kule, basi kesho asubuhi yule mtoto tukawa tumezika. Baada ya kumzika yule mtoto, basi tukakaa hapo na huzuni, tukakaa na huzuni, basi tukaa tumefikia wakati tumezoea. Mke wangu yule nikamwambia, je, umeona kilichotokea? Lakini hakusema ye mwenyewe kwa kweli, hakuwa na la kuzungumza. Umeona kilichotokea? Basi mimi nikawa nimeamua tu kumwachia Mungu kama imetokea imeshatokea hiyo. Basi tukakaa naye tukakaa naye tukakaa naye tukakaa naye. Basi baada ya hapo ikafikia masika sasa, mwaka mwingine hapo.
Msimu ambao yeye haupendi.
Sawa. Sasa ilivyofika masika, ili sasa jembe ianze. Anaanza kujuta haki ya Mungu. Anaanza kujuta kwamba sasa sijui nifanye mbinu gani. Yaani yeye alikuwa apendi jembe mke wangu. Sasa baada ya hapo yeye mke wangu kama mke wangu ilifikia hatua sasa kaanza visa, oh mimi najua nina siku bila kwenda nyumbani, oh mimi nataka nikaende nyumbani kwanza, oh nikawasalimie wazazi sijui nini. Nikamwambia hivi, sasa wewe unapanga masuala ya haraka haraka, utaenda mikono mitupu? Umetoka hapo ende mikono mitupu? Ni aibu, labda usubirie nijipange ili upeleke na chochote kile. Si unataka kuwaona wazazi, umesema umewamisi. Sio vizuri, inatakiwa upeleke chochote kile. Akasema hamna, mimi bwana nitaenda tu, nitaenda. Basi sasa kumbe yule mwanamke anasema hivi, na maana yeye anaraka ameshapanga wapi kichwani kukwepa jembe. Yaani mvua ikifika tu aise hawapatani. Nikasema da, nikasema sasa yani kwao ina maana baba yake alikuwa analimisha.
Na kwao hawalimi.
Alikuwa analimisha yeye kwa sababu alikuwa na pesa, ina maana wao walikuwa hawaingii shambani, lakini walikuwa wanalima ni wafanyakazi. Ina maana watoto walikuwa hawalimi. Unaona basi. Sasa baada ya hapo mimi nikazoea tu kama kawaida, nikazoea kama kawaida. Basi nikamwambia vumilia kidogo bwana, angalau nitafute tafute, unaona. Angalau nitafute tafute kidogo, angalau hata hela kidogo, unaona. Basi angalau ndo naweza kwenda kuwaona kama umewakumbuka. Basi baada ya hapo kumbe yeye anakwepa jembe. Basi baada ya hapo kweli yule mwanamke kusema kweli, kuna siku moja nilienda center. Kwenda center sehemu moja tunaita kijiweni. Yule mke wangu nilikuta ameshaondoka.